Yes, mambo vipi mtazamaji wa Tanganyika Online TV? Karibu nikupe hii ambayo kwa Bongo Tanzania imekuwa ni story kubwa sana. Usiku wa juzi Jumamosi, Stamina alitakiwa awe nchini Burundi katika utoaji wa tuzo za Platform Shows 257, sema ratiba zikaingiliana na show fulani hivi ambayo ilikuwa inafanyika jijini Mwanza. So kupitia IG account yake Stamina ameweza kuandika maneno haya na kusema kwamba napenda kutoa shukrani za dhati kwa mashabiki zangu wote walionipigia kura na wadau waliosapoti, bila kuwasahau waandaaji wa tuzo wenyewe ambao ni Platform Show 257 nchini Burundi. Akawatagi hapo na kusema kwamba ushindi umerudi nyumbani Tanzania na sasa ni msanii bora wa rap na hip hop kwa Afrika Mashariki katika tuzo za Platform Show ambazo zimeandaliwa nchini Burundi, na kumalizia kwa kusema kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Asanteni sana, na katagi watu kibao hapa. So ni hatua kubwa sana kwa mziki wetu wa Bongo Flava, kwa msanii wetu pendwa kabisa Stamina Shorwebwenzi kutoka represent kutoka pale Morogoro mji kasoro bahari, na amefanya makubwa sana katika game hii ya Bongo Flava na katika rap na hip hop kwa ujumla. Tunajua wote alikuwa katika kundi la Rostam ambalo linaundwa na Roma, lakini tangu Roma aondoke nchini bado Stamina ameweza kusimama peke yake na ameweza kupambana kinomanoma na kufanya bendera yake inasimama pale ambapo tunamuona sasa hivi. Story nyingine ni ya top 5 ngoma mpya ambazo zimeangaliwa zaidi na kusikilizwa zaidi Audiomack wiki hii, ambapo ngoma ya kwanza kabisa ni ya mtu kutoka Nigeria, lakini Watanzania wawili wameweza kuingia humu ndani na kuvunja rekodi na kuwatoa nje wa Nigeria ambao wanakuja kasi katika soko la mziki wetu. Mtu wa kwanza ambaye ni Zuchu amekuwa namba 2 katika orodha hiyo ya wasanii watano ambao wanafanya vizuri Audiomack, ambao ni Zuchu, na amemshirikisha Dekonile kutoka nchini Nigeria, lakini pia ALIKIBA na ngoma yake Atile ameweza kuingia akiwa ni namba 5 katika orodha hii ya ngoma 5 mpya ambazo zimetazamwa na kusikilizwa zaidi katika mtandao wa Audiomack. Ni hatua kubwa sana kwa wasanii wetu, na hii ni Tanganyika Online TV. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ni International and this is how we do, man.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.